Bwana Yesu asifiwe. Habari za mchana tena. Imempendeza Mungu tena wakati huu tuangalie kidogo ama nishare na wewe kuhusiana na neno zima dhiki. Sijui unapitia mahali gani au Mungu anakupitisha mahali gani, lakini ningependa kushare na wewe kuhusiana na hichi kitu kinachoitwa dhiki. Dhiki ukiangalia kibibilia imeonekana mara 85. Kama ni msomaji wa neno la Mungu vizuri, utaona neno dhiki limezungumzwa mara nyingi sana. Lakini dhiki kibibilia tunavyoiangalia, maanake inaonyesha ni mateso makali sana, huzuni au shida mbalimbali ambazo unazipitia, ambazo kwa namna moja au nyingine zinapopimwa zinakuwa ni ngumu sana kwako wewe kutoka. Yamkini unapitia katika masuala mazima ya magonjwa, labda ni madeni au ni kitu chochote kile ambacho kinakusumbua. Lakini leo naomba tuangalie kidogo namna ambavyo tunaweza tukatoka katika mambo kama hayo. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukatoka zaidi ya kwenda kuangalia katika maneno ya Mungu, hususan unaposoma katika kitabu cha Zaburi ya 107 na ule mstari wa 6. Anasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, naye akawaponya na shida zao. Manake njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia na ikawa perfect kabisa ni kumlilia Bwana katika dhiki ambayo unayoipitia. Haijalishi ni namna gani, haijalishi ni mateso ya namna gani ambayo unayopitia, lakini tuangalie tu kwamba ukimlilia Bwana kwa kuomba na ukaamini kweli, hakuna neno linaloshindikana mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna dhiki iliyo kubwa kuliko Mungu. Kwa nikutie moyo mchana huu wa leo ya kwamba dhiki yako Mungu anaweza kuisikia, aidha kwa kumlilia tu yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19 inazungumza kuhusu mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anaweza kukuponya. Haijalishi kwamba unapita katika mateso ya namna gani, lakini yuko Mungu ambaye anaweza akakuponya na kukuondoa katika hiyo shida ambayo wewe yamkini unaweza ukasema kwamba labda niende kwa mganga au nifanye hivi, nimtegemee ndugu. Hebu mkabidhishe Mungu hiyo dhiki yako. Sikio lake sio zito hata lisipate kusikia. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba kila dhiki ambayo unaipitia, hebu piga goti kweli. If you can fasting it's better zaidi, kwa sababu njia Biblia inatuambia kwamba kwa namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Nenda kamwambie Mungu, mlilie kuwa serious. Hakika sikio lake sio zito, sio zito sana hata lisiweze kusikia. Nikutakie wakati mzuri na uendelee kuenjoy video hizi ambazo zinatoka mfululizo. Amen.